Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa muda ambao umetupa. Na sahihi Baba, tunaenda kusikiliza neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu wako kama mwalimu akapata kwenda kuwa pamoja na sisi, akitufundisha na kutuelekeza sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Uko tayari kwa ajili ya siku ya leo? Uko tayari? Tunamshukuru Mungu tumemaliza wiki iliyopita. Nadhani tumemaliza siku ya kukumbukwa, eh? Ama ilikuwa nyingine? Ni hiyo hiyo, eh? Nisije nikawa nimechanganya. Nisije nikawa na madarasa mawili tofauti. Nilipokuwa shuleni simsahau yule mwalimu alikuwa anafundisha, nadhani ni finance. Mwalimu mmoja amekonda konda hivi, lakini ana akili. Alafu kuna wale walimu ambao wanapenda tu wanafunzi wafeli. Unajua kuna walimu wako namna hiyo, eh? Yaani wanafunzi wengi wakifeli ndio furaha yake. Basi nikashangaa siku hiyo mtihani, kaleta mtihani. Kuna international finance mote? Yes, international finance. Lazima uulize watu wa CPA. Usije ukawa unajisemea semea afu kumbe. Yule mwalimu alipotuletea mtihani ukawa na maswali matatu tu. Ila una mat choice zile. A, B, C, D, E. Maswali ni yale yale. Ila akikugaia we mtihani na wewe, swali la kwanza la huyu ndo la tatu la huyu. Alafu la tatu la huyu labda la pili la yule. Kwa akagawa ile mitihani, alafu akatoa dakika 15. Si unajaza haraka haraka. Akakaa pale yeye akaendelea kununua vitu vyake. Sasa unasoma swali, unapata alafu unamuuliza mwenzako A B, anakutajia C. Ukiangalia C na swali unalolielewa, yani ni vitu viwili. Kumbe mwenzako C yake sio C yako. Kwa sasa tulikuwa tunategemea wale vipanga wale. Walituangusha sana. Kwa sababu kipanga ukimwangalia yake kusema, hey, unajua huwezi kubishana na mtu mwenye akili, eh? Wewe ndio utakuwa una wasiwasi kwamba mimi ndio nimefanya nini? Mimi ndio nimekosea. Huyu hawezagi kukosea. Kwa hiyo utakata jibu sahihi utaandika. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Turudi darasani. Leo tuna somo ambalo Mungu ametupa na baadaye tutafanya maombi na tutaendelea nalo kwa wiki zingine mbili kutoka leo. Wakati Roho Mtakatifu ananipa, nilikuwa najua ni somo la siku moja. Lakini kila siku unapoendelea Roho Mtakatifu anakufunulia. Basi inabidi uliweke liwe refu kidogo. Na somo ambalo tutafundishwa na Roho Mtakatifu katika huu mwezi wa tatu, ninataka nikukuhakikishia 100% hautakuwa maskini. Amen. Narudia tena, hautakuwa. Ukiwa maskini umejitakia. Kwa sababu somo linasema utajiri na maombi. Ndio somo linaitwa utajiri na maombi. Tutadili na vitu vya kiroho na tutadili na vitu vya kimwili sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Narudia tena. Kuzaliwa masikini haimaanishi utakufa masikini. Na kuzaliwa tajiri haimaanishi utakufa tajiri.
Kwa hiyo hali ambayo iko ama ilikuwepo kwenye maisha yako haiwezi kusababishia kesho yako iwe kama jana yako. Biblia inasema Mungu hutuwazia yaliyo mema. Na Biblia hii inasema mbinguni kuna dhahabu, mbinguni kuna lulu, mbinguni kuna vitu vya thamani. Mbinguni Mungu amezungukwa na vitu vyenye thamani, vitu vizuri. Huyu Mungu kama ni tajiri, inakuwaje watoto wake tuwe masikini? Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kanisani tumezoea kufundishwa kuhusu mapepo, majini maimuna linavyokutesa, jini makata. Unajua kuna kipindi unaenda kanisani mpaka unajiuliza, hivi tumemaliza jini gani vile? Leo tunaingia jini gani vile? Yaani kila siku ni nini? Majini, mapepo, deliverance kila jamani, kuna maisha mbali na majini na mapepo. Kuna kumwenjoy Mungu kama ambavyo unakunywa soda ukiwa umekaa Kempinski. Ulokole sio mgumu kama tunavyodhania. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na maisha mazuri duniani. Yaani ni mazuri kweli kweli. Alafu tuwe na maisha mazuri wapi? Mbinguni. Usitamani kwenda mbinguni uwe na maisha mazuri mbinguni, hujawahi kufika. Hiki alichokupa Mungu hakikisha kinakuletea fedha. Jamani, kuwa na fedha raha. Kuwa na nini? Na pesa. Mtu asikwambie ukiwa unanena kwa lugha afu mfukoni una milioni 1, hata tangi inabadilika. Kuna watu wananiangalia wanasema, baba, kwa hali ambayo unayo Mungu atakusogeza. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu ambavyo nimwambia Mungu wakati nakuja Dodoma, hatutakuwa na kanisa la kimaskini, wala hatutakuwa na washarika masikini. Atakayekuja masikini lazima abadilike awe tajiri, kwa sababu hatutadili na vitu vinyonge. Kama Mungu ametupa mamlaka, anasema, anaandika, anasema ninayaweza mambo yote. Yaani sio tu machache. Paulo anaandika. Anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Ninaweza kupata utajiri katika yeye anitiae nguvu. Sehemu nyingine andika anasema mpendwa na nini? Na ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako, yani kiwango chako cha kumjua Mungu kinatakiwa kiendane na kiwango chako cha pochi mfukoni. Yani kiwango chako cha kuomba, unatakiwa unaomba, ukimaliza kuna V8 limepaki nje jeupe. Unatoka kwenye kuomba, jasho limetoka, unaingia kwenye kiyoyozi cha gari lako kinapuliza, unaenda. Nimwambia Mungu tupe eneo kubwa, kwa sababu baada ya muda parking itajaa magari. I'm telling you. Huamini, kaa. Kwa sababu ndivyo ulivyoambiwa kwamba ulokole ni umaskini, ulokole ni utajiri. I'm telling you, kumjua Mungu, hey, hey, kumjua Mungu kuna thamani kubwa sana. Mungu halali, Mungu asinzii kwa ajili ya watoto wake. Anasema angalieni ndege wa angani, hawalimi wala hawapandi wala hawavuni. Je, ninyi si zaidi ya wale ambao sikuwaumba kwa mfano wangu? Wale ambao hawakuumbwa hata chembe ya mimi Mungu. Niliwaumba ninyi ili mje muwatawale wao. Mnao watawala hawawazi kuhusu kesho, wanaishi vizuri. Yaani mnao watawala wanaishi vizuri kuliko wewe hivi nani? Yaani Shomora anaishi vizuri kuliko mimi? Haiwezekani.
Nyoka aishi vizuri kuliko mimi? Haiwezekani. Kunguru aishi vizuri kuliko mimi? Haiwezekani. Yanawezekana kwa yeyote aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza utajiri na maombi. Nasema huu mwezi ukiisha na hili somo, uende ufanye kazi kama hujawahi kufanya kazi. Ukiingia kuomba, uombe kama hakuna, yani kama kesho unaondolewa. Ukimaliza kuomba saa 9, na wiki hii nitatoa ile manual ya namna ya kuomba kuanzia beginners, watu wakati mpaka mwisho. Nitaitoa wiki hii kwa wale ambao tuko kwenye grupu la kanisa. Nitakujengea, nitakutengenezea, nimeshaiandaa. Nilikuwa nasubiria muda na wakati. Uamke saa ngapi? Kama huwezi kuombaga dakika 10, nitakuonyeshea dakika 10 unawezaje kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Utasogea, utaingia dakika 20. Utasogea, utaingia nusu saa. Utasogea, utaingia lisali moja. Ukifika lisali moja, nitakukaribisha kwenye mikesha kila Ijumaa. Utaanza kuomba masaa 6. Unajiuliza ni mimi yule yule? Na ukimaliza kuomba, ukiingia kufanya kazi, unatakiwa ufanye kazi kama jana ulilala masaa 12. Wana wa giza wanakesha makaburini, wanakesha njia panda, na alfajiri yuko ofisini anafanya kazi. Ukianza kuona matokeo hayakuja tu, kuna kitu cha kiroho alikifanya, alafu kuna kitu cha kimwili alikuja kukifanya. Hatutakiwi kuomba na kulala, tunatakiwa kuomba na kufanya kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mvivu, hili kanisa halikufai. Naomba nitangaze, hili ni kanisa la wachapa kazi, waombaji na wachapa kazi. Na ndio maana tukija kutangaza, kama kila siku unajiona uwezi, utaona ile kanisa wananinyanyapaa sana. Sio kunyanyapaa, kama alivyo Mungu aishivyo ndivyo na sisi tunavyoishi watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia utajiri na maombi. Utajiri unatafutwa, utajiri upewi. Hata wanaorithi utajiri wa ndugu zao na wazazi wao, yupo aliyeutafuta kwa ajili ya vizazi vyake. Kuna utajiri wa kurithi, lakini huo utajiri kuna mtu aliutafuta, ndio maana akaweza kuwekea kwa vizazi vyake. Kwa hiyo hata wewe ukitaka wajukuu zako wapate raha, fanya kazi sasa hivi sana, wekeza sana sasa hivi. Ukiweza kununua ardhi, nunua ardhi, hata kama ukisikia ni kilomita 70 kutoka hapa, kuna mashamba yanauzwa 50,000 50,000. Chukua 500,000 yako, kanunue yale mashamba, sio kwa ajili yako, yakatie hati, yawekee kwa ajili ya vizazi vyako. Uzao wako wa nne halitakuwa poli kwao, litakuwa ni mjini kule. Watakuja kukushukuru babu yao kwa sababu ulinunua miaka 70 nyuma kukiwa ni giza. Utajiri ni mipango, sio bahati. Wale wanasemaga kuna wazali la mentali, sio katika utajiri. Unaweza ukapata fedha lakini sio utajiri. Unaweza ukapata leo 10,000, huo sio utajiri. Unaweza ukapata hata milioni 100, huo sio utajiri. Utajiri unaendaga generation to generation. Ila fedha unaweza ukawa nazo leo, kesho usio na fedha. Kwa hiyo utajiri sio bahati. Utajiri unatafutwa. Utajiri ni mipango ya kwamba ninataka kuwa tajiri na ni lazima nifanye 1, 2, 3. Sasa katika matajiri kuna watu wanaopata utajiri kwa aina mbili. Kundi la kwanza, wanaopata utajiri kwa kutegemea akili zao. Tunaamini tuna marafiki zetu hawaendi kuswali popote, hawaamini Mungu wala hawaamini shetani, si ndio? Lakini wametegemea akili zao na wamekuwa matajiri. Tunao.
Tusibishe, tunao. Kuna watu hata kanisani hawapajui, kwanza wanakucheka. Na ukiwaambia kwanza hawaamini hata nguvu za giza, wala hawamwamini hata Mungu. Lakini ni matajiri. Na wengi ni wazungu pia, wengi. Hawaamini popote, hawamwamini Mungu wala hawaamini kama kuna shetani. Wanaishi dunia yao. Wana akili. Ndio maana sehemu nyingine Mungu alisema hivi, usizitegemee akili zako. Sio usizitumie. Kuna tofauti kubwa ya kutegemea na kutumia. Ukitegemea kitu umemwondoa Mungu kwenye nafasi yake. Amelaaniwa amtegemeae mwanadamu na kufanya kuwa nani? Kinga yake. Maana yake ukimtegemea mwanadamu umeondoa nafasi ya Mungu, umemweka mwanadamu kuwa kinga yako. Ndio msaada wako. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka utumie akili, lakini usizitegemee akili. Kwa sababu ukizitegemea akili, kuna siku utaona ni nguvu zako zimekusababisha kupata na sio Mungu. Ni akili yako, utashindwa kujua kwamba ni Mungu alikupa hiyo akili. Kwa hiyo ni rahisi ukamkufuru Mungu kwa sababu ya matokeo ya akili yako. Kwa hiyo Mungu hajakataza kutumia akili kupata utajiri, ila Mungu hatamani uzitegemee akili kwa sababu ya kupata utajiri. Kundi la pili, wanaopata utajiri kwa kutegemea madhabahu ama kwa kutegemea miungu. Nikisema wanaotegemea madhabahu, wewe ni mmojawapo. Unaamini bila Mungu mimi siwezi chochote. Yaani huyu dada amekuja hapa ameshuhudia, amesema, yani jamani, nimekuja kutoa na sadaka yangu ya shukrani kwa sababu tulikuwa tuko wengi, lakini mimi Mungu amenitetea. Maana yake anaamini amejiungamanisha utajiri wake na Mungu, kwamba bila Mungu hii kazi sipati, bila Mungu siwezi kufanya chochote, siwezi kununua shamba, bila Mungu siwezi kununua gari, bila Mungu sipati watoto. Yaani kila kitu chake amemweka Mungu kuwa mtu wake wa kwanza. Yaani ni Mungu kwanza alafu vingine. Sasa kwa upande wanaomtegemea Mungu iko hivyo, lakini wapo pia wanaotegemea miungu na wenyewe wana Mungu wao. Alafu hawa jamaa wanaotegemea madhabahu za kwao wako serious. Hey. Hawa jamaa wanatoa sadaka, hawa jamaa wanatoa kafara, hawa jamaa hawalali, hawa jamaa wanavunja. Ujua uchawi wa njia panda sio uko kwenye Biblia, sijui kama mmesoma. Kasomeni watu wa Babeli. Na mfalme wa Babeli nasema akaenda katika njia panda akavunja, akafanya uchawi juu ya nyumba ya Israeli. Kwa hiyo ni uchawi upo, hata Biblia imeandika. Na mpaka Biblia imeandika, manake kuna nguvu hiyo inatambua ipo, inafanya kazi. Sehemu nyingine Yesu akaambiwa na shetani, nisujudie alafu nitakupa vyote. Means amini kwamba wako wanaofanikiwa kwa kutumia uchawi na uchawi unafanya kazi. Yaani wewe kama unasema uchawi hautajirishi, hujakutana na watu wanaotumia uchawi wakatajirika. Njoo nikupeleke kwa mmoja wapo. Ninamjua ni mchawi na yeye mwenyewe hajifichi. Sio mchawi, anatumia uchawi katika kufanikiwa. Hafanyi chochote bila kwenda kuzindika, bila kwenda kutambika, na anafanikiwa. Yaani mtu akikwambia uchawi haupo, usimsikilize. Uchawi upo ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wako wanaofanikiwa kwa kutumia uchawi. Yaani wanafanikiwa kwa sababu shetani ukimsujudia anakupa. Vipo wanavyovishikilia. Lakini wako ambao wanatumia imani zingine. Imani zingine kabisa. Na wanafanikiwa, wana madhabahu zao. Uje adui bwana, shetani mjanja sana. Anacheza kutokana na ufahamu wa watu. Akikuona wewe uamini kwenye uchawi, unaamini kwenye mizimu, anakuacha ukaiabudu mizimu. Alafu watu wa mizimu wanasema sisi hatuamini katika uchawi. Lakini nyote ni wamoja. Yaani shetani anawachezesha tu. Ukienda kwa mganga, mganga anakuambia mimi sio mchawi.
ila nina uwezo wa kuwakamata wachawi. Kwa wewe ni nani sasa? Hapa mimi mganga nawasaidia watu. Kwa hiyo kila mtu kwenye madhabahu, madhabahu ziko za aina nyingi, lakini kila mtu anayetegemea hiyo madhabahu pia anapataga utajiri kwenye hiyo madhabahu. Makundi mawili. Na leo hatutadili na watu wanaotegemea akili zao. Tutadili na utajiri unaotokana na madhabahu ambapo na sisi tupo. Fungua mimi Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Ukija kanisani hakikisha unakuja na cha kuandikia. Kumbukumbu 8:18.
Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Kumbukumbu la Torati anasema bali, bali. Ukiona neno but, bali, lakini, kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Alafu anakuambia kuwa makini kwenye hiki ambacho ninakuletea kukiangalia. Anasema utamkumbuka. You shall remember the Lord your God. Utamkumbuka Bwana Mungu wako. Anaposema utamkumbuka, maana yake huwezi ukakikumbuka kitu kama hauna mahusiano nacho. Maana nyingine anasema ili uweze kupata huu utajiri, kitu cha kwanza hakikisha unatengeneza mahusiano na madhabahu unayoiabudu. Hakikisha una mahusiano na huyo Mungu kama unataka kutajirika kupitia Mungu. Hakikisha Mungu ambaye anatoa nguvu ya wewe kupata utajiri anakujua. Ndio maana anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Maana yake ukimsahau Bwana Mungu wako, vitu vya mbele havikuhusu. Maana yake usipokuwa na mahusiano na huyu Mungu, sio mahusiano ya mwezi kwa mwezi, mahusiano ya mtoto na baba, mahusiano ya rafiki na rafiki. Mungu akuite rafiki yangu, Mungu akuite mtoto wangu. Anasema siku utakayotengeneza hayo mahusiano, kipindi ambacho utatengeneza hayo mahusiano na Mungu wako. Na ndio maana madhabahu zozote ambazo pia zinawatajirisha watu wengine, lazima huyo mtu na hiyo madhabahu wanatambuana. Watu ambao wanafanikiwa kwa sababu ya matambiko wananijua, wananielewa. Mtu ambaye anajua utajiri wake unatokana na kwenda kwao kutambika, hata kama angekuwa ameenda sayari ya Mars, kama ni mwezi wa 12 atakodi kile chombo kinaitwaje? NASA sijui kile. Yeye mwenyewe ili aweze asiache kuja kwenye ibada ya kutambika mara moja kwa mwaka, kwa sababu anajua nguvu anayoondoka nayo baada ya ile ibada. Na huwezi ukamwambia chochote kuhusu sadaka. Kama ni ng'ombe 10 atatoa hata ng'ombe 20. Kwa sababu anajua ninapoenda kwenye hii madhabahu ndiyo inanipaga majibu. Na hii madhabahu inanitambua. Na hii madhabahu pia na mimi naitambua. Kwa hiyo madhabahu inanihudumia, lakini na mimi natakiwa nihudumie hii madhabahu. Na ndio maana hakunaga ibada za matambiko zisizokuwa na sadaka. Ni kweli? Wangapi tushatambikaga? Kanisa zima mmoja. Nyote hamjawahi kutambika. Mungu asante kwa kunipa malaika humu ndani. Nyinyi wote mmezaliwa kwenye ulokole? I say nina watu wazuri sana humu ndani.
Kuna watu walikulia tu kwenye dini hawajui, ni kweli. Lakini watu wanaojua matambiko, ile madhabahu inatambua watoto wote kwenye hiyo madhabahu. Na wanaitolea sadaka kwa sababu hakunaga ibada inayofanyika bila sadaka. Kwa hiyo kuna sadaka za kuchinja, kuna sadaka ya vitu, kuna sadaka ya pesa, kila aina ya sadaka. Lakini hiyo yote nini? Ni kutengeneza mahusiano kati ya madhabahu na yule mtu. Na ndio maana yeyote ambaye bado anatoa sadaka kwenye madhabahu za kwao, hata kama yuko humu ndani, bado ile madhabahu ina mahusiano naye, bado inamshikilia, kwa sababu sadaka ni kiunganishi cha kuleta mahusiano kati ya mtu na madhabahu. Na ndio maana mtu yeyote anayekwambia kanisani kwetu hatutoagi sadaka, huyo anakutenganisha wewe na Mungu, kwa sababu hakuna ibada isiyokuwa na nini? Na sadaka. Sadaka sio kiwango, narudia tena. Sadaka ni utayari wa moyo wako kusema Mungu, vyote nilivyo navyo na kurudishia wewe. Sadaka ni utayari wa moyo wako, sio kiwango. Utayari wa nini? Wa moyo wako. Kiwango inaendana na vile unavyompenda Mungu. Unasema Mungu kama amenifanikisha kwa kiwango hiki, kwa nini nisimrudishie vyote? Bwana Yesu asifiwe. Anasema utamkumbuka. Utamkumbuka Bwana Mungu wako. Maana yake tengeneza mahusiano na huyu Mungu ambaye unamtaka. Anaendelea anasema, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, alafu ameweka pale koma, anasema maana hey, huyo Mungu ndiye, soma vizuri, ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Biblia haisemi utamkumbuka Bwana Mungu wako maana ndiye akupae utajiri. Labda Biblia yangu inasema vibaya. Biblia yangu inasema hivi, utamkumbuka Bwana Mungu maana ni Mungu pekee anayeweza kukupa nguvu, alafu zile nguvu zitakutengenezea utajiri. Kwa hiyo wote ambao tunasubmit kwenye madhabahu ya Mungu, wote tuna nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo nguvu Mungu ametupa wote. Lakini ili uwe tajiri sio swala la Mungu tena. Ni swala la ile nguvu kuweza kuitumia ikuletee utajiri. Sio kama naeleweka. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, for it is he that giveth the power to get wealth. To get wealth is him who is given the power. Ni yeye anayetoa nguvu, lakini Biblia haisemi ni yeye anayetoa utajiri. Yaani Mungu angekuwa anatoa utajiri, mimi nakwambia walokole wote tungekuwa matajiri namba 1. Si ndio? Lakini kiukweli walokole tunatia aibu. Halo? Sizungumzii Wakristo. Nazungumzia watu walioamua kuokoka. Wanatia nini? Aibu. Na sasa hivi imezoeleka, wanasema ole wako mkopeshe mlokole. Alipi. Si kama mmekutana na hiyo hata sisi marafiki zetu, ndio? Au mlokole. Ukisikia tu huyu ni mlokole, atakuletea stories za maombi. Tunatia aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ila leo Mungu atatufunulia siri.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kuna maneno matatu. Kuna nguvu, kuna kupae, kuna nguvu, kuna utajiri. Maana yake tajiri yoyote nyuma ya utajiri wake kuna nguvu anayoitumia. Hakunaga utajiri usiokuwa nyuma yake na nguvu. Na ndio maana wanaopata hela bila kuwa na nguvu wanazipoteza kirahisi. Ujue mtu aliyepata hela tajiri ni mgumu kutoa hela yake kwa sababu anajua alivyoitafuta kuliko mtoto wake ambaye anaweza akapewa. Baba anaweza akatafuta milioni 1 mwaka mzima, lakini mtoto akaipoteza milioni 1 ndani ya wiki moja kwa sababu hajui namna alivyoitafuta. Yeye anaona vipo tu kwa baba yake. Mtoto wako ni rahisi kuangusha TV ambayo wewe umekopa mkopo na akaangusha kaa anacheka na wewe. Unatamani umpige kofi au umbutue na kiatu. Nilikuwa zamani mama nikishajua amekosa naangalia karibu yake kumezungukwa na nini. Kwa sababu chochote ambacho kiko mbele yake ni halali yake kwa mtoto wake. Kwa hiyo kama kuna chuma unacho, kuna kiatu unacho, kuna paka amepita atamkamata atakurushia. Kwa sababu anajua uchungu wa kitu ambacho umekiharibu. Anasema ndiye akupae. Kwa hiyo nyuma ya utajiri wowote kuna nguvu inayotumika. Kwa ambao tuko kwenye madhabahu, maana yake kuna nguvu ya Mungu isiyoonekana ila matokeo yanaonekana. Ni rahisi ukasema kwenye matokeo lakini usione nguvu iliyotumika. Na ambao wanatumia uchawi pia hauoni uchawi katika kufanikiwa kwao, ila unaona matokeo ya uchawi katika kufanikiwa kwao. Huyu mtu unashangaa anauza kuliko wewe. Ndugu yangu, kuna nguvu ambayo ipo ambayo haionekani kwa macho yako. Sasa Mungu ni roho, anasema ndiye atupae nguvu. Kwa hiyo nguvu anayozungumzia Mungu sio nguvu ya misuli, sio nguvu ya kitu chochote, ni nguvu ya kiroho kusababisha vitu vya kimwili viweze kutokea kwa haraka kwenye maisha yako. Kwa sababu kama Mungu ni roho, nguvu anayozungumzia sio nguvu ya kimwili, ni nguvu ya kiroho kuleta matokeo kwenye maisha yako. Unashangaa wateja wanakuja kwenye duka lako na unajua kabisa huu sio uwezo wangu, ni kwa sababu nilimtolea Mungu sadaka, lakini nimemuomba Mungu kwa miaka 3. Kwa hiyo Mungu anaanza kuzungumza na nani? Na wateja. Wale wateja wanakuja kwangu, wakija kwangu wataanza kuleta fedha. Wakianza kuleta fedha na kununua kwangu, nitaanza kupanua duka. Mungu amefanya rohoni, lakini vinatokea wapi? Mwilini. Sasa wengi tunaomba rohoni, alafu hatuna biashara ya kufanya mwilini. Usiombe maombi hayo kama huna kitu cha kufanya. Hayatakuwa na matokeo kwako. Hivi kweli unaombea Mungu nahitaji kuwa tajiri, lakini unalala saa 8 usiku, unaamka saa 6, unaangalia Kalimunda Rabudavyo, si inaitwaje? Telemundo. Unaangalia mpaka saa 10, saa 10 unakuja kanisani tena tunaomba. Ndugu yangu, omba maombi ya ulinzi ya wachawi kwako sana, kwa sababu ndio unaopambana nao usiku. Lakini maombi ya kuwa tajiri usiombe, kwa sababu Mungu hatoagi nguvu zake kwa watu wavivu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakupi nguvu za kupata utajiri kama wewe mwenyewe hutaki kuwa tajiri. Wewe muombe Mungu kuhusiana na wachawi, mizimu ya kwenu, waganga, yule bibi anayekuloga, sijui nani anayepambana nao kwenye hizo level. Lakini kwenye level za kutaka kuwa tajiri huna cha kufanya. Mungu anapitisha wapi nguvu zake? Kuna mfalme mmoja kwenye Biblia, nadhani anaitwa Yehoshafati. Alizungukwa na majeshi. Wakaenda wakamlilia Mungu, akamwimbia Mungu, akamsifu Mungu. Alafu Mungu akasema akawasimamisha the ambush. Kiswahili kinatumia neno gani? Waviziaji. Mungu akainua waviziaji kwa wale wana wa Seiri. Wao huku wanaimba, wale Mungu akainua wavamizi, Wa the ambush. Nikadhani ni watu, kumbe haikuwa watu, zilikuwa ni spirit. Mungu akaziingiza ndani ya wenyewe kwa wenyewe. Biblia inasema wakaanza kukatana wenyewe kwa wenyewe. Huku wana wa Mungu wana nini? Wanamsifu Mungu na kumwimbia. Huku watu wanakatana wenyewe kwa wenyewe. Nini kilichotokea? Roho ile ile ambayo wangeweka kwa watoto wake wakapigana, akasema nyie msipigane. Hii roho nitaweka uhasama kati ya mtu na mtu. Yaani wakaanza kugeuzana wenyewe, wanauana wenyewe. Mwishowe mpaka wakaisha wote. Kwa hiyo vitu vya kiroho ili vitokee mwilini, lazima kitu kiwe kinafanyika mwilini. Kama haufanyi kitu mwilini, my friend, utasikiliza haya mafundisho mwaka huu, mwakani, utaona wenzako wanatoa shuhuda, wewe moyo unakuuma, hauna cha kufanya. Na leo ninaongea ili moyo ukuume. Na nitaangalia kila mmoja. Jumapili ijayo nitaanza kufanya loko. Kila mmoja ahudhurie mpaka mwezi uishi. Ili ukitoka hapa ukatafute kitu cha nini? Cha kufanya. Yaani uza hata magazeti ambayo yameshasomwa, wewe yauze tena, geuza hivi uza. Sio kama naeleweka? Unajua magazeti ni biashara, eh? Wakishasoma watu, pita kwenye maofisi, chukua yale magazeti. Nenda kwa wamama wauza vitumbua, wananunuaga yale magazeti. Uza. Kuna kitu utafanya nini? Utapata. Tunatafuta watu wa kukata majani. Wewe kanunue lile selesha, eh? Nauzaje sasa hivi selesha moja? 3,000. Tafuta mtaji wa hizi 3,000. 5,000. Njoo na selesha lako hapa. Sema baba, nimeona majani yameota sana. Mimi na uwezo wa kukata. Nikiuza mashine nasema mashine yangu hii hapa. Nitakata asubuhi mpaka jioni, utanipa bei gani? Nitakupa 2,000, 3,000. Nasema asante. Nikikata siku tatu nimerudisha selesha langu la pili, si ndio? Nimenunua lingine na mimi naajiri kijana. Nasema baba, kipande hiki na hiki utatupa 4,000. Na unaanza kumlipa buku, buku umepata kama nini? Mungu ataanza kupitisha nini? Nguvu zake. Utashangaa baada ya mwezi una maselesha mangapi? 10. Kuna watu watakuona hapa watasema sasa na nyumbani kwangu majani yameota kipindi cha mvua. Hemu njoo unifanyie. Na umeajiri vijana 9. Itafika muda unatembea na bodaboda kutembelea sehemu ambapo kuna nyasi nyingi ili uweze kupata kazi. Am I talking to someone? Inabidi mnilipe kwa kutoa hii shule ya kupata kazi. Hakuna nguvu ya Mungu ambayo inaendaga bure. Anasema ulituma neno lake, lakini neno lake halirudi nini? Halirudi bure. Kama neno tu, sio neno, sembuse nguvu zake. Mungu hawekezi kwenye sehemu ambayo haina faida hata siku moja. Unaweza ukaomba sana, lakini kama hauna kitu unachokifanya, ndugu yangu, utaendelea kuomba na kuomba kwa sababu Mungu amebanwa kwenye principle zake. Tuendelee. Kitu cha kwanza, hakunaga utajiri bila nguvu. Hakunaga utajiri bila nguvu. Tajiri yeyote unayemuona kuna sehemu anapata nguvu. Wale wanaotumia akili zao wanapata nguvu ya maarifa. Kuna watu wana nguvu ya connection. Yaani sitaki kusema. Wiki hii nilikuwa sehemu kwenye kikao kimoja. Nyie jamani, kuna watu wanajuana na watu duniani hapa. Mnanielewa? Kuna watu wanajuana? Yaani naingia kwenye kikao mpaka mimi nikasema, Mungu. Nadhani ndipo nilipopata hata somo. Nikasema sasa mimi ninafanya nini? Ukimtaja wewe unasema, huyu ni naye, namba yake hapa, ngoja tumpigie tumsikie. Hiyo commission yake ngapi? Yaani kuna watu wanaishi kwa commission kwa sababu ya connection ambayo anayo. Anakwambia nina uwezo wa kukukutanisha na mkurugenzi fulani katika hii kazi, lakini ninataka nijue sifanyi kazi na wewe bure. Wewe sio ndugu yangu, wewe unaenda kupata pesa. Unanipa ngapi? Weka hapa mezani, nitakuconnect wewe na fulani. Kazi yake ni hiyo tu.
Na anajua kuconnect. Ukimuuliza umefanyaje, anakuambia hii ni siri yangu, sitajagi siri. Unaweza ukafanya. Nenda kahangaike kama unadhani huyo mtu anapatikana kirahisi. Juzi nilikuwa naangalia jana nilikuwa naangalia taarifa moja ya Simiyu. Simiyu nilikuwa no? Wametengeneza roundabout, alafu wameweka Simiyu. Wanaotoka Simiyu. Tuko wawili, watatu. Wameweka bango la tangazo, lile tangazo la TV lile, screen ile LD kubwa. Kuna mwamba analipisha buku, watu kuja kuangalia pale. Yaani mkuu wa wilaya Simalenga alikuwa anaongea anasema jamani hii ni bure. Alafu anasema kuna msukuma mmoja anajitapa, mimi nimelipa 3,000 mimi. Alafu nimeangalia mara 10. Kwa hiyo kuna mwamba ukikaa tu pale anakufuata, naomba langu. Unakaaje hapo unaangalia bure hii screen? Hii screen imelipiwa, naomba buku. Kwa hiyo kuangalia mara moja sio ndio sasa nilisali moja buku. Kwa hiyo watu wamepanga, mkuu wa wilaya lazima amepita, anaona watu wamepanga nini? Foleni, wanatoa nini? Buku ya kuangalia ya kuangalia screen. Kwa hiyo kuna watu wana nguvu ya ushawishi. Yaani ukitaka kwenda kwenye kikao cha hiyo tenda ushinde, unaenda kwa huyo mtu unamwambia. Katika kwa kuna mtu kana akasema mimi ninachukuliwa kwa sababu ya kuongea tu. Anasema hapa wiki ijayo ninakwenda Dubai. Unanipa dola 15,000. Nikamwambia, he? Unanilipa dola 15,000, unanikatia business class. Na ninakaa hoteli 5 star to 7 star. Tanzania tuna 7 star. We, tuna 5 star kushuka chini. Lakini nchi zetu zina 7 star. Akasema unanikatia kati ya 5 star to 6 star na kaa business class. Na kabla sijaondoka unanipa dola 10,000 na tukifika unanipa dola 5,000. Ndipo naingia kwenye kikao chako. Sijui, lakini mimi tu nina nguvu ya ushawishi. Anasema nenda na mimi sehemu yote. Wewe niambie dili yako inaongelea nini? Nguvu yangu ninaijua iko wapi? Kwenye kuongea. Nina uwezo wa kushawishi ukapata hiyo dili. Sasa kama una dili ya milioni 800, toa dola 15,000 ni kama milioni 40 ili upate dili, au niache nenda peke yako. Wewe mwenzangu una akili kichwani lakini huwezi kufanya nini? Huna ushawishi. Akirudi akitoa, akimshukuru Mungu anatoa fungu lake la 10 hapo dola 1500. Usimuonee wivu. Mwenzako anaishi, anajua nguvu yake iko wapi. Mungu akimuongeza nguvu, hamuongezi katika maombi. Mungu akimuongeza nguvu, anamzidishia ushawishi ndani yake. Yaani wewe jamaa, hata kama tunataka ile eneo, inabidi tumkutanishe tu na wenye eneo. Tumpe dola zake 15,000 ili tupate eneo kwa bei che. Akienda kuongea nao tunaambia usipopata unaturudishia hela zetu. Anaingia anasema wewe niachieni kazi hiyo mimi. Atajua namna kuongea. Ana nguvu katika ushawishi. Mungu anaposema ndiye akupae nguvu, sio nguvu za kuomba wapendwa. Mwenzako kwenye kikao akai masaa matatu, anakaa tu dakika 20 30, lakini ametengeneza pesa. Ana nguvu anayojua iko ndani yake. Maana yake ndani yako pia wewe kuna nguvu ambayo Mungu anasema kupata utajiri, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kuwa tajiri, njia zifanani. Njia yangu mimi inawezekana kushika hii mic hapa. Baada ya muda huyu kaleta sadaka, kaleta sadaka, kaleta sadaka, kaleta sadaka. Ukiniona nimenunua gari kwa hela za sharika usiseme hela zako. Kama nawe unadhani kitu rahisi, chukua mic. Simama hapa uone watu kama hawajaondoka humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mote ana njia yake ya kupata utajiri. Akikaa na CPA yake pale akafanya mahesabu, kila mtu anamwambia this is excellent. Anapata ongezeko la nguvu, lakini utajiri wake haupo katika kuhubiri, haupo katika kushika mic, upo katika kuandika. Wewe wapi Mungu anapitisha nguvu yake? Kuna watu nikiwauliza hapa nguvu yako nini? Anasema mimi naomba, maombi hayaleti hela. Narudia tena, maombi aidha ukubali ukatae. Najua mmefundishwa, ombeni nanyi endelea kuomba.
Ufanye kazi kama vinashukaga tu. Najua una mifano unasema mbona wana Israeli walikula mana? Walikula mana lakini walitembea miaka 40. Waliifanyia kazi mana waliokuwa wanafanya nini? Wanaila. Hawakula mana na kulala. Walikula mana huku miguu inauma. Biblia inasema walipokula mazao ya nchi mana ikakata. Walipoanza kufanya kazi za mikono mana ikakata siku ile ile. Walipoenda wakachuma mahindi wakala. Yaani siku walipokula chakula kingine, Mungu akasema neema yenu ya kula vyakula na kutembea imeisha, anza kulima sasa. Utasema Yesu alishusha mikate na samaki. Mara ngapi alishusha mikate na samaki? Mara ngapi? Baada ya hapo wanafunzi wake wenyewe wanaambia Mungu, Bwana, muda umefika wa sikukuu, tunapata wapi sehemu ya kulala na kula? Akamwambia Petro, nenda baharini, samaki kamvue, yule utakayemvua ndani kuna shekeli, lete. Yesu alishindwa kuwapiga upofu apate gesti ya kulala? Apige upofu hivyo achukue maandazi, samaki za watu wale. Kila muujiza una maana yake. Muujiza wa kwangu usiuchukue na we muujiza ufanyike kwako. Na wewe tafuta muujiza wako wa kivyako vyako. Nguvu yako iko wapi? Natamani nigawe karatasi alafu kila mtu aandike wapi Mungu apitishe nguvu yake kwako. Nitasoma vituko humu ndani. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninakataa kuwa mvivu. Lazima nguvu ya Mungu ipite kwenye kile alichonipa. Kitu cha pili, nguvu yoyote ina roho nyuma yake. Anasema ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri. Nani anasema ndiye atupae nguvu? Maana yake ni Mungu, si ndio? Lakini kwa Biblia sehemu nyingine anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu tunayemzungumzia ni roho. Kwa hiyo nguvu yoyote ya wewe kupata utajiri, nyuma yake kuna roho. Nguvu yoyote ya kupata utajiri, nyuma yake kuna roho. Maana yake tajiri yeyote unayemuona, tajiri yeyote anayetumia imani yoyote, nyuma yake, nyuma ya huo utajiri wake kuna nguvu. Nyuma ya nguvu anayotumia kuna roho. Sasa inategemea roho yake iko upande gani. Na ndio maana kama ni mfanyakazi, usifanye kazi kimazoea. Yaani usifanye kazi huku umuombi Mungu. Usifanye kazi huku hauwi karibu kutengeneza mahusiano na Mungu. Ndugu yangu, kuna siku hiyo kazi utapoteza. Kwa sababu nguvu yako nyuma yake kuna roho, alafu wewe hauna mahusiano na roho. Wenzako wana mahusiano na roho zao. Ni Mungu tu, Mungu wa neema. Lakini Mungu angekuwa anatuchapa viboko, mimi nawaambia watu ambao wangekuwa wamevimba miili ni Wakristo. Jamani, sisi tunamchukulia Mungu poa. Wakristo, eh? Na kwa sababu we are not serious with our God, maisha yetu yamestaki vile vile. Wenzetu ikifika saa 7 wanafunga duka. Saa 11 wameamka. Sijui saa ngapi wamesali. Sijui saa ngapi wamesali. Au na imani nyingine. Kuja ambao hawana imani wanategemea mamizimu. Ikifika kila mwisho wa mwezi ana sadaka yake anatuma ya madhabahu. Ana sadaka yake anatuma kwa kuhani wake. Ana ng'ombe zake anatuma zikachinjwe. Yote ni kutengeneza mahusiano, kwa sababu anajua nguvu aliyokuwa nayo, asili ya nguvu yake ni ya kiroho. Lakini mimi naambia kuna watu hapo mmekuja kwa huyu Mungu ambaye mnataka awapeni nguvu kwenye kazi mnazozifanya. Hujui sasa hivi una sadaka kiasi gani ya kumtolea. Sasa hivi nikikuuliza, yani sadaka ya leo umeipangia sasa hivi ninavyoongea ndio kichwani inapita hivi, nitoe 2000 3000.
Yaani ndio mahesabu yanapita sasa hivi ya sadaka. Ila nikitoa hivi hivi mchana nitakula kweli? Hivi soda ile itakuwaje pale? Yaani unategemea nguvu. Anasema mimi ndiye nikupae nguvu ambaye ni roho, lakini hauna mahusiano ya kiroho ili hiyo nguvu iweze kushuka kwako. Ukienda kwa namna hii utaviona vinatokea kwa wenzako vikubwa, kwako havitokei, kwa sababu hujatengeneza nguvu yako katika ulimwengu wa roho. Yaani wewe upo michezo michezo, yani kujua nikipiga hapa nikipiga hapa nimefanikiwa. Utapiga lakini utapata ambacho hakiwezi kukusababisha uwe tajiri. Watu wanatumia akili zao, wanajua kucheza na watu wenzao. Kama ni dili amepata milioni 300 400, anajua fulani aliniconnect atampelekea milioni 100, ndo sadaka yake kwake. Anasema sasa kaka, asante. Ile dili nilipata, emchukua hii 100. He? Anasema emchukua hii 100 kafurahi. Anajua kurudisha fadhila kwa watu waliompa kazi. Sasa wewe kama chanzo chako ni Mungu, hivi unamshukuru? Unatengeneza mahusiano na yeye? Unamkumbuka katika shida ama unamkumbuka pia katika raha? Na wapendwa wa Kristo wanamtafutaga Mungu wakiwa na uhitaji. Anataka kupona, anataka mtoto, anataka ndoa, anataka nyumba, anataka promotion, anataka. Na sisi makanisani wachungaji, na sisi tumeingia kwenye huo mkumbo. Njoo kwa Yesu upate promotion. Njoo kwa Yesu upate nyumba. Njoo kwa Yesu upate mali. Njoo kwa Yesu upate gari. Njoo kwa Yesu ujenge nyumba. That is not the gospel. That's not the gospel. Mungu wetu sio Mungu wa kutoa vitu kwa sababu tunavitaka. Tengeneza mahusiano na Mungu. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine yote mtazidishiwa. Tunawaita watu sio wajenge mahusiano na Mungu, tunawaita watu ili Mungu awape vitu. Yaani usipotangaza njoo ili upate nyumba, upate gari, upate nini, watu hawaji kwenye hilo kanisa. Sihubiri injili ya namna hiyo. Nitahubiri injili ambayo itakujenga wewe na Mungu muwe na mahusiano. Ukiwa na mahusiano na Mungu, Mungu ni rahisi kukushushia vitu anavyovitaka kwako kwenye maisha yako. Tumekuwa kama waganga wa kienyeji. Yaani ukiliona tangazo la kanisa la hapa na mganga wa kienyeji, kitakacho kutofautisha huyu ameandika mganga wa kienyeji afu ili imeandikwa kanisa. Lakini tukifuta mganga wa kienyeji na kanisa, prayer point zote zinafanana. Where is the gospel? Where is the gospel? Injili iko wapi? Injili nasema ni habari njema. Ile habari njema iliyotuaga iliwasababisha wazee wetu wakaacha vyote iko wapi siku hizi? Ile injili ambayo inapita kwenye mifupa, unamtamani Yesu. Yesu ni pendo. Njoo kwa Yesu kwa sababu Yesu anakupenda. Njoo kwa Yesu kwa sababu atakupa upendo, atakupa amani, atakuokoa na dhambi zako. Iko wapi aina hiyo ya injili? Na kwa sababu hiyo kuna vitu havifanyiki kwa sababu ni vya Mungu, alafu kuna vitu vinafanyika kwa sababu tuna mamlaka. Ujue anasema nimewapa mamlaka kwenye nge na nyoka. Tuna mamlaka kufukuza mapepo, ya kuwafukuza wachawi kwa sababu hiyo mamlaka ipo. Lakini kuna vitu vya Mungu mwenyewe hatuvipati. Miracles, sign, wonders hatuvipati kwa sababu hatujajenga mahusiano. Anatoa kwa watu waliotengeneza naye mahusiano. Kina Reinhard Bonnke, kina Roy Daman. Hey, walikuwa wakija pale miaka 90 hiyo, wakijaga pale Jangwani. Kulikuwa kuna miracles zinafanyika. Yaani hadi unaona, unashangaa. Mtu kipofu kabisa anaona. Nakumbuka Muhimbili alikuwa analeta wagonjwa kwenye magari yamejaa pale. Imagine kwenye mkutano wa Injili wagonjwa wanakuja wamelala kwa sababu wanamwamini Mungu atafanya nini? Atafanya kitu. Sasa hivi ukileta ambulance zimepaki pale, tumeleta wagonjwa. Yaani sisi wenyewe tunajiuliza, wewe ni nani wewe?
Kuna kitu tumekimisi katika ufalme wa Mungu. Kuna kitu tumekimisi katika ufalme wa Mungu. Turudishe kitu ambacho tumekipoteza katika ufalme wa Mungu. Na tumepoteza mahusiano na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Nisiende kuturudi kwenye somo. Anasema nguvu yeyote ina roho nyuma yake. Na kwa sababu ina roho, hakikisha unatengeneza mahusiano na huyu roho. Roho amekwambia amka kuomba, omba. Roho amekwambia funga, funga. Roho amekwambia katoe sadaka, katoe. Roho amekwambia kasaidie watu, kasaidie watu. Kwa sababu unapotengeneza mahusiano na Roho Mtakatifu, ni rahisi Roho Mtakatifu kufanya vitu vyako. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1:18 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Imagine. Kwa hiyo nguvu yoyote nyuma yake ina nani? Ina Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata wanaotumia wachawi, nyuma ya nguvu ya utajiri wao kuna roho nyuma yake imejificha. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya yeyote anayetajirika, nyuma yake kuna roho inayofanya kazi. Sasa wewe ukienda kwenye shughuli unayofanya, usikae kikawaida kikawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako kuna roho. Biblia inasema hivi, nanyi mtapokea nguvu. Nguvu ya kufanya nini? Nguvu ya kunyanyua viwete, nguvu ya kuhubiri, nguvu ya kumtangaza Kristo, nguvu ya kutokuwa na uoga, nguvu ya kuondoa mapepo, nguvu ya kufanya kile ambacho hawa mitume wameitiwa kufanya. Lakini hiyo nguvu haiwezi kuja kama roho hayuko nyuma yao. Means hata wewe, nguvu ya biashara, nguvu ya kazi ambayo unayo, hakikisha hiyo nguvu haiji bure, kuna roho nyuma ya nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Nyosha mkono kama tunaelewana. Shusha. Kama ubarikiwi nyosha mkono. Kuwa mwaminifu. Kama ubarikiwi nyosha mkono. Kama nakukera. Tuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha pia mkono. Kwa hiyo wote tunabarikiwa. Niendelee? Point ya tatu, andika. Nguvu yoyote ina siri nyuma yake. Kuna dada alikuja kutoa hapa ushuhuda akasema alikuwa anaotaga kuhusu mitihani. Mnakumbuka eh? Anasema na akienda kwenye mtihani anaikuta mitihani jinsi ilivyo. Alafu anasema alipoanza kuwaambia wengine ile nguvu ikafanya nini? Kaondoka. Tajiri yoyote hakutajii siri ya mafanikio yake. Ila walokole Mungu akakupa tu ka promotion kadogo, sema mimi namkaga saa 8 naomba. Aha, wanajua kumbe unamkaga saa ngapi? Sasa watakupiga bomu hilo. Ikifika saa 8 unadhani ni saa 2. Unaendelea kulala. Ile umeshtuka saa 2 asubuhi unaenda kazini. Nguvu yako kwenye asili yako umeipoteza. Hakikisha siri ya mafanikio yako, siri ya nguvu yako haushei na watu. Watu acha waone nini? Napendaga matajiri wa Tanzania wanasemaga, mimi nilianzaga kwa kushona viatu. Kuna tajiri mmoja wanasemaga alikuwa anafanya nini? Anashona viatu, anakuaminisha ashone. Mbona tunashona viatu? Mimi na mzee namjua mtaani kwetu mpaka leo anashona viatu sawa na yule mzee aliyesema, lakini mbona huyu hawi tajiri? Matajiri hawasemagi siri zao za mafanikio. Wewe ona matokeo. Hivi atakwambia usiku anamkaga, anaendaga njia panda na kuoga akiwa uchi? Hawezi kukwambia. Na wewe kama siri yako ni kuja saa 9 usiku na kuanguka na kuomba mpaka saa 12 asubuhi, hakikisha haushei na watu. Ujue ulimwengu wa roho uko hivi, shetani unachokifanya hakioni, ingawa unadhani anakiona. Sio kama unaelewa? Yaani Mungu alivyomdesign shetani, shetani hakumbuki wala haelewi. Yaani wewe Mungu anaweza kaongea na wewe ama mchungaji akafungua kinywa akaongea na wewe, alafu shetani asikijua, asikisikie, kwa sababu Mungu amekiwekea ulinzi asikisikie. Ila wewe ukianza kulopoka kwa watu, shetani anakisikia, kwa sababu ulikusudiwa wewe, alafu wewe mwenyewe umeanza kufanya nini? Kukiongea. Kwa hiyo kama siri yako ipo katika kutoa, hakikisha haushei. Tunza siri yako. Hakikisha unatoa, ukishamaliza mwambie Mungu asante kwa sababu nimetimiza kutoa. Sijatoa kwa sababu ya watu, nimetoa kwa sababu umeniagiza. Asante Baba. Kuna matajiri fulani nawasikiliza wanasema, babu yangu alikuwa anauza visheti. Babu aliuza visheti, visheti, afu akaja babu tena akafungua supermarket kwa kuuza visheti. Sasa chukua hiyo principle yao kuuza visheti naye anza kuuza visheti, uone kama wajukuu zako watakuwa matajiri. Wanakuambia vitu ambavyo unatamani kusikia, lakini hawakuambii vitu ambavyo vinaweza vikakusogeza. Ngoja. Ukisoma kwenye Waamuzi 16, kuna mtu mmoja anaitwa Samson, akakutana na binti moja anaitwa nani? Delila. Delila akambembeleza Samsoni. Biblia inasema amwambie siri ya nguvu zake. Sio amwambie nguvu zake. Anajua huyu jamaa ana nguvu. Anawapiga Wafilisti kama ambavyo anakata majani. Yule mwanaume alikuwa anachukua taya hivi iliyokauka, anaua Wafilisti 3000. Mwanaume mmoja huyo. Yaani akiwa akishuka hivi anakamata mbweha, anawafunga mienge mbweha, anawatuma kwenye mashamba ya Wafilisti, wanakula. Wafilisti wanajaribu. Kuna kipindi ndugu zake wakamkamata, wakamfunga na kamba, wakampeleka. Biblia inasema alipowaona Filisti, roho ikamshukia, akazikata zile kamba kama anakata uzi. Alafu akawatandika Wafilisti. Wafilisti wakasema huyu ni mtu aina gani duniani? Wafilisti wakajua, wakasema huyu kuna nguvu hizi, ana siri ya nguvu zake. Hebu tumtumie nani? Tafuta mlembo mmoja wa maana wa Wafilisti. Walitoa huyu jamaa, kuna sehemu hawezi kutoka, wakamweka pale. Alafu Biblia inasema Delila akamchukua Samsoni akamweka katikati ya mapaja yake. Acha kabisa. Samsoni amelala hivi hadi hivi ana malasa hadi eti vinanyolewa vyote, Samsoni ashtuke tu. Na jaribu kuwaza ule usingizi. Mimi panya akipita tu naamka. Hivi kweli unakatwa nywele kuanzia umezaliwa miaka 30. Unajua ni ngumu eh? Inakatwa kishungi cha kwanza, hukumbuki. Kishungi cha pili, hukumbuki. Sio mtu wa kawaida. Alafu zamani hakuna mashine za umeme. Inawezekana kwa anakata na manini yale. Lakini Biblia inasema alinyolewa nywele zote akiwa mapajani kwa nani? Kwa Delila. Hakushtuka. Means nguvu inayotumika baada ya yeye kutoa siri yako ni nguvu ya kiroho kuhakikisha wanakuharibu. Wakijua nguvu yako iko katika maombi, hawashindani na wewe kikawaida. Wanaenda kukutafutia nguvu ya kiroho ije kuharibu nguvu yako ya maombi. Wakijua nguvu yako ipo katika utendakazi wako, wataenda kupambana na wewe kiroho. Unakuja ofisini unalala kuanzia umeingia mpaka umeondoka. Hakuna kazi unayoifanya. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tunasafiri na Daddy Bella tunakuja huku Dodoma, tukapita kwa mtu mmoja. Daddy Bella akaniambia, "Ji, tupite hapa." Nikamwombea huyu mtu. Nikamwambia kuna nini? Anasema kuanzia amepandishwa cheo, amekaa katika kile kiti. Akiingia asubuhi saa 2, analala mpaka saa 7 mchana. Anasema hata usingizi yeye mwenyewe hajui unatokea wapi. Akirudi saa 7 mchana, akisharudi lunch, akishika peni aanze kufanya kazi, analala tena mpaka saa 12 jioni. Kabla ya hapo alikuwa mtendakazi mzuri, ndio maana akapandishwa. Ila alipokaa kwenye kile kiti akaambiwa utaona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichofuata ni kutafuta naye nguvu ya kiroho ili iweze kushindana na nguvu inayomzuia. Sasa wewe nguvu yako ikiwa inapigwa, unatafuta msaada gani? Unaanza kuwasema watu, wao wananiloga mimi. Watakuloga kweli.
Yaani hawaogopi wewe kusema wao ni wachawi. Hawaogopi. Ili mradi unatoka kwenye hiyo ofisi, waambie mpaka ni wanga wanakujia usiku, hawaogopi kwa sababu ndio maisha waliochagua. Na wewe hakikisha una nguvu ya kiroho. Siri yako usimwambie mtu. Samson alipotaja siri ya nguvu zake, walipoondoa nywele kichwani, agano lake na Mungu likaondoka. Samson yule yule hakuweza kupigana tena, hakuweza kufanya kazi tena, hakuweza kuwapiga Wafilisti tena. Ni kwa sababu alilopoka siri ya nguvu zake. Na wapendaga wauza nguo wanaotoa nguo kwenye China, Uturuki, hakuambii chimbo analotoa nguo. Kuna wauzaji wa nguo humu ndani ambao wanaagiza kutoka nje? Hakuna hata mmoja. Mungu akakupandisha uwe na duka jamani. Sasa sisi wote tunanunua wapi nguo? Hebu mmoja afungue basi duka. Au kuna wateja 300 humu ndani. Kuna wamama zaidi ya 80% humu. Ukifungua duka la wamama, wateja wa kwanza ni wa humu ndani. Hauoni kama ni biashara eh? Ila unamuona ni prayer partner. Bwana Yesu asifiwe. Anayenunua nguo labda kutoka Uturuki hawezi hata siku moja akakwambia duka analonunua nguo Uturuki. Akikwambia huyu mteja wake tena wewe. Utaenda mwenyewe, si ndio? Au utaligugo, utajua online, utatuma hela online, watakuagizia, watakuletea online kwa bei ya chini. Manake yeye hana nini? Kwa hiyo faida yake ipo katika siri yake. Asikwambia anatoa nguo wapi. Na muda mwingine anakuambia inatoka Uturuki, lakini ametoa pale mtaa wa Tanda. Is that Tandahimba kale kwa wapi? Tandamti. Mtaa wa Tandamti ule amechukua pale, amekwambia zimetoka Uturuki. Hujui. Hakikisha siri yako ya utajiri umwambii mtu, ushei. Ushei ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo. Leo naweka tu msingi. Alafu tuombe tuendelee. Sasa nguvu yoyote ya kupata utajiri, nyuma yake kuna agano. Nyuma yake kuna agano. Hakikisha unalinda agano na Mungu. Kuna mfalme mmoja anaitwa Yekonia. Biblia inasema alipokuwa na miaka 18 akapewa ufalme. Alipopewa ufalme akiwa na miaka 18, Yekonia, sehemu nyingine wanamuita Konia. Alipopewa ufalme alikaa katika ule ufalme miezi 3 na siku 10 tu. Kwa hiyo kabla hajafika miaka 19 aliupoteza ufalme. Na huyu mfalme Yekonia alikuwa ni katika ufalme wa Daudi, watoto wa Daudi, yani uzao wa Daudi. Akaupoteza, alafu akachukuliwa mateka akapelekwa Babeli. Amekaa kwa miezi 3 tu na siku 10. Biblia inasema kusema katika Chronicles, anasema alifanya mabaya mbele za Mungu. Imagine unafanya mabaya mpaka Mungu anakupa miezi 3 tu utawale. Alafu mpaka historia yako inaandikwa kwenye Biblia kwamba ulifanya mabaya. Manake huyu mtu alitenda yaliyo maovu mbele za Mungu. Lakini kumbuka alikuwa tajiri. Kumbuka alikuwa na mali. Lakini mali zake na utajiri wake ulikuwa katika agano la Mungu na Daudi. Kwa hiyo favor aliyokuwa anatembelea nayo mpaka ya utawala haikuwa kwa nguvu zake. Ilikuwa ni kwa sababu ya heshima, mahusiano ya Daudi ambayo alitengeneza yeye na Mungu. Mungu akasema kiti chako kitabaki milele. Lakini huyu mtoto ameingia kwa mara ya kwanza, Mungu anauondoa ufalme wake wote na anawapeleka uhamishoni Yekonia. Kwa sababu alishindwa kujua Mali zake, siri ya mali zake, kuna agano la Mungu lipo. Sasa wengi unakuta unafanikiwa sana, lakini tukitrace utajiri wako, chini kuna agano la babu yako. Tukitrace chini kuna agano la kwenu. Alafu hilo agano hakuna namna ambavyo ulitoka salama, wala ukumbuki kwamba kuna agano la wewe kuweza kusoma sana. Yaani usomi wenu ni kwa sababu kuna agano la nyinyi kusoma. Kufanikiwa kwenu kuna agano la ninyi kufanikiwa. Ukisoma kwenye Yeremia, Mungu kwenye Chronicles, Mungu hatoi laana. Mungu hasemi chochote. Kwenye Yeremia, angalia kitu ambacho Mungu anakifanya. Ndio nataka tusome Yeremia 22:29. Yeremia 22:29. 29 na 30. Umepata? Nisomee. 29. Anza.
Yeremia 22:29. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Hapo hapo. Angalia Yekonia baada ya kumtenda Mungu vibaya. Kitu ambacho Mungu anakiongea kwa Yekonia. Anamwambia, hamwambii Yekonia. Mungu anaongea na ardhi ambayo Yekonia yupo. Mungu anadili na chanzo cha baraka cha Yekonia. Umevunja maagano na mimi. Mimi sidili na wewe, ninaenda kwenye biashara yako, ninaisemesha biashara yako. Wewe wanakuacha, wanaenda kwenye chanzo kinachosababisha upate utajiri. Wakijua chanzo chako ni kazi, wataenda kwenye kazi yako. Wakijua chanzo chako ni biashara, wataenda kwenye biashara yako. Wanaisemesha biashara yako azifu biashara ina masikio. Mungu anaposema nchi, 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 anarudia mara tatu. Maana yake nchi inasikia. Halo? Hii ardhi inasikia. Hii ardhi ina masikio. Hii ardhi ina macho. Inaona na inasikia na inatenda. Ina wafanyakazi hii ardhi ambayo anasababisha wewe waweze kukuletea utajiri. Yekonia yupo katika ardhi. Mungu haongei na Yekonia kwa sababu Yekonia amevunja mahusiano na Mungu. Mungu anaongea na ardhi inayomsababishia Yekonia awe mfalme, inayomsababishia Yekonia apate utajiri, inayomsababishia Yekonia apate heshima. Mungu anaenda kwenye chanzo chake cha baraka, anaanza kukisemesha. Wakitaka kukupiga wewe, wanakuacha kama ulivyo, wanaendaga kwenye chanzo chako. Wanatafuta huyu mtu kinachomsababishia apate heshima ni nini? Aha, ni kwa sababu ana kibali ofisini. Kwa hiyo tukitaka kudili naye tuondoe kibali. Wanakichomoa kibali, wanakisemesha kibali, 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 kibali. Sikia. Kuanzia sasa tunamwekea chuki, tunamuondolea kibali. Tunamwekea kudharauliwa, tunamuondolea kibao. Tunamwekea aibu, tunamuondolea ushujaa. Unashangaa, mimi jamani nilikuwa nikisimama lazima nipate hiyo tenda. Sasa hivi ukisimama jina lako umesahau. Jina langu. Jina langu. Unalitafuta jina lako. Sio swala la kawaida. Kuna swala la kiroho limefanyika. Nakumbuka kipindi cha marehemu Magufuli kuna waziri aliambiwa ape akashindwa. Waziri unashindwa kusoma. Sio jamaa kwa anaona giza. Hivi vitu vipo. Unajua wewe hujapitia kwenye kuna hii michezo hujapitia. Ukipitia ndo utajua kwamba hivi vitu vipo nini? Vipo. Kuna mtu anachukuaga mtihani, haoni maswali. Anagonga, anamuita invigilator. Maswali yako wapi? Anamwambia mbona maswali haya hapa? Anasema sioni kitu. Ninaona giza. Sioni kitu. Mbona karatasi ni jeupe hili? Wanajua tayari kuna jambo limeshafanyika. Wanaendaga kwenye chanzo chako, wanakisemesha chanzo chako, na chanzo kinasikia, kina masikio. Nchi inaitwa mara tatu.
Maana yake nchi anaambiwa sikiliza, kuna kitu nataka kuongea, be careful. Kuna maagizo nataka nikuachilie kuhusu Konia. Mimi sidili na Konia, ninadili na chanzo chake kinachomsababisha awe na hiyo jeuri Konia. Ndio ninadili nacho. Nasema ukiuelewa ulimwengu wa roho, utauheshimu ulimwengu wa roho kuliko ulimwengu wa mwili. Soma mstari wa 30.
Yeremia 22:30. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana mtoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa, akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Sikiza, anasema hivi, andikeni habari hii. Angalia ardhi inavyoambiwa. Ardhi inaambiwa andika. Ardhi andika. Yekonia sasa hivi ana watoto. Yaani wakati wanaongea hivi, Yekonia alikuwa na watoto. Alafu ardhi inaandika hivi, andikeni mtu huyu kwamba afanye nini? Hana watoto, hatofanikiwa. Inakuwaje una watoto? Alafu Biblia inaandika tena, yaani ardhi inaandika asiwe na watoto. Inakuwaje wewe ni mfalme alafu inasema asiwe na mafanikio? Maana yake anaposema hana watoto, sio kwamba watoto watakufa. Kwa sababu nilimsoma Yekonia alikuwa na mtoto na kutokea kwa mtoto wake akazaliwa Zerubabeli. Kwa hiyo watoto waliendelea. Lakini katika ulimwengu wa roho wanamuondolea nafasi ya watoto. Maana yake atakuwa na watoto lakini watoto hawatamheshimu Yekonia baba yao. Atakuwa na watoto lakini watoto hawatatamani kukaa na baba yao. Atakuwa na watoto lakini watoto watakuwa tanzi kwa baba yao. Yaani vitu ambavyo Mungu amempa, hivyo vitu vinageuka na kuwa ni adui kwake. Haujawahi kumwonaga mama kuna muda anasema ninajuta kwa nini nilikuzaa? Ushakuta na mama namna hiyo? Yaani mtoto anakuwa ni uchungu kwake. Unasema ni swala la kawaida. Sio swala la kawaida. Kuna kitu cha kiroho kimetokea. Yekonia anaandikiwa, anasema ardhi andika, huyu mtu hana watoto. Maana yake atakaa katika mateso, watoto wake watamletea mateso kwenye maisha yake. Atajuta kwa nini alikuwa na watoto. Akiambiwa taja uzao wako hawezi kutaja kwa sababu anajua watainuka, atasema wewe sio baba yetu. Ikiandikwa akasema andika habari za mtu huyu kwamba hana nyumba. Sio kwamba sasa hivi hauna nyumba, ila hizo nyumba zitakuwa ni mateso kwako. Andikeni kwamba hana mali huyu mtu, hizo mali zitageuka kuwa ni tanzi kwako. Unashangaa una magari, lakini badala ya magari ya kuletea fedha, wewe ndio unatoa fedha kwa sababu ya kuwa service magari. Hili limegongwa, hili limekamatwa, hili limepinduka. Mali zilizotakiwa kukuletea fedha zinageuka kuwa ni chanzo cha kuvuna fedha kutoka kwako. Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho, katika utajiri wako kuna jambo haliko sawa. Unajiuliza, anasema iandikwe asiwe na mafanikio. Azifu hana mafanikio. Manake badala ya muda anaondolewa kwenye kiti cha ufalme. Nilikuwa ninasoma habari yake, aliondolewa akawa mtumwa wa kawaida. Alafu nafasi yake akachukua mtoto wa ndugu yake mwingine anaitwa Sedekia, akakaa katika nafasi yake ya ufalme. Yeye akapelekwa utumwani. Manake anatoka katika ufalme anakwenda kuwa mtumwa. Kuna maisha ulikuwa unaishi, alafu ghafla yale maisha yanatana. Ulikuwa ni mtu mwenye heshima, sasa hivi ni mtu unayedharaulika. Ulikuwa ni mtu mwenye fedha, sasa hivi ni mtu ambaye hauna fedha. Ulikuwa ni mtu mwenye cheo, sasa hivi hauna cheo tena. Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho ulishindwa kutunza chanzo chako cha baraka. Na kwa sababu hiyo ulimwengu wa roho ukakugeuzia maisha ambayo wanataka wao uishi na sio unayotaka kuishi. Wapendwa, ukigeuziwa maisha na ulimwengu wa roho, sio kwamba vitu utakuwa navyo, ila vitaanza kupotea taratibu, taratibu, taratibu. Unakuja kushtuka vitu vimeisha. Inabaki historia. Alikuwa na mali, sasa hana mali tena. Katika vitu mwezi huu wa tatu tunaotakiwa kutunza ni kutunza mahusiano yetu na yeye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Tukitunza mahusiano na Mungu, Mungu atavilinda vitu ambavyo ametupa.
Ubaya Mungu akitupa tunakimbia. Sikiza, kuna kumshinda Farao ukiwa Misri, lakini kuna kumshinda Farao ukiwa jangwani. Kuna kumshinda Farao ukiwa baharini. Ukimwacha Mungu aliyekuwezesha kutoka Misri, kumbuka kuna jangwa litakumeza. Na ukishinda jangwani usimwache Mungu, kwa sababu baharini Farao hatakuacha, atakufuata pia baharini ili aweze kukuangamiza. Kwa hiyo usimwache Mungu kwa sababu umepiga hatua moja. Hiyo ni hatua moja, kuna hatua 10 unamhitaji Mungu zaidi ili aendelee kulinda mali zako. Ubaya ninaongea hivyo kuna watu wanalala. Mungu akusaidie. Pointi ya mwisho. Mungu anafanya kazi. Ama baraka za Mungu, ama utajiri wa Mungu, ama nguvu ya Mungu inapita kwa watu wanaofanya kazi. Nguvu ya utajiri wa Mungu inaenda kwa watu wanaofanya kazi, sio watu wavivu. Sio watu wavivu. Wapendwa, naongea ukweli. Hakuna utajiri katika kuomba peke yake. Hakuna utajiri katika kufunga peke yake. Naomba narudia tena, hakuna utajiri. Hatutakuwa matajiri kwa sababu tunaomba sana. Hatutakuwa matajiri kwa sababu tunafunga sana. Biblia inasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Baraka za Mungu zipo katika kufanya kazi. Mikono yako ishughulishe katika kufanya kazi, utaziona baraka za Bwana. Akili yako ishughulike katika kufanya kazi. Kiwango chako cha kuomba kiendane na kiwango chako cha kufanya kazi. Ni vizuri kuja kanisani Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini nakushauri uje baada ya kufanya kazi. Ama njoo asubuhi, omba masaa 8 10, nenda kafanye kazi. Tusikae hapa tukawa wavivu, tutakuwa ni wavivu wa kufanya kazi, lakini ni wachapa kazi katika kumtafuta Mungu. Haina faida. Mungu tunakutana naye mbinguni, ila nguvu zake tunazihitaji hapa duniani. Kuna mfano Yesu alitoa kwa wanafunzi wake kuhusu wale watu waliopewa talanta. Mmoja alipewa 5, mwingine alipewa ngapi? 2, na mwingine akapewa 1. Biblia inasema kutokana na uwezo wa kila mtu. Kwa hiyo nguvu ya utajiri kila mtu anapewa, lakini inategemea ni nguvu ya kumiliki hiyo nguvu ya utajiri. Biblia ukisoma kwenye ngoja niangalie. Kwenye Luka 16, soma mlango wote. Biblia inasema kila mmoja alipewa according to his ability. According to his ability. Mungu hawezi kukupa nguvu ya bilioni 5 wakati nguvu ya kumiliki milioni 5 hauna. Kwa hiyo usimuone nitaka nitumie neno la Kiswahili gere. Usimuone gere. Usimuone donge, bado ni ngumu eh? Usimuone wivu eh? Usimuone wivu mwenye kingi aliyepewa, kwa sababu uwezo wake wa kupokea ni mwingi. Wewe furahia uwezo wako wa kupewa moja, kwa sababu Mungu akikupa 5 utakufa. Biblia inasema Mungu akagawa 5, akagawa 2, akagawa 1. Alijua uwezo wa huyu mtu mmoja, nikimpa 2 hawezi, nitampa hiyo 1. Kuna watu Mungu amewapa wana uwezo wa kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Yaani ana uwezo wa kuwa na biashara hii, biashara hii, biashara hii, biashara hii, biashara hii, na zote akafanya vizuri na bado anamwabudu Mungu. Kuna watu Mungu ana uwezo wa kuwapa kazi moja tu na akawa busy na hiyo kazi afu akabarikiwa katika hiyo kazi. Lakini kuna watu Mungu anaweza anatoka saa 11 atakuja kusali saa moja, atatoka na kazi nyingine anafanya mpaka saa 5 saa 6, atatoka bado ana research anafanya, bado anasoma na vyote anafanya kwa wakati mmoja. Usiige. Ukiwa na talanta moja mshukuru Mungu umenipa uwezo wa nini? Talanta moja. Ukipewa 3 shukuru Mungu una uwezo wa nini?
Ukipewa 10 shukuru Mungu na nini? Usimwonee wivu mwenye 5 na 10, mshukuru Mungu mwenye hiyo moja. Biblia inasema alipogawa mwenye 5 akaenda akazifanyia 5 kazi. Akarudi akapata 10. Mwenye 2 akafanya kazi. Mwenye moja aliyepewa, Biblia inasema akaenda akachimbia chini akaificha. Hakuifanyia kazi. Swala itakapokuja kwenye mafanikio, sio kwamba wote walikuwa hawana nguvu. Wote walipewa nguvu. Ila kuna mmoja kuitumia nguvu yake na kuna wawili walitumia nguvu zao. Inapokuja kwenye swala la mafanikio, la utajiri, sio kwamba Mungu hajatupa nguvu za kiroho. Wote tuna nguvu za kiroho zinazoweza kusababisha kuleta matokeo kwenye maisha yetu ya kawaida. Ila kuna watu wanazitumia nguvu zao na kuna sisi ambao tumezifichia chini nguvu za kiroho za Mungu za kuleta utajiri. Tunamwamini Mungu kwenye kuomba. Tunamwamini nguvu za Mungu ni kwenye kutoa mapepo tu. Tunaamini nguvu za Mungu ni kwenye kuwafungua watu tu. Tunaamini nguvu za Mungu ni kwenye kufunga tu. Lakini tumeshindwa kuelewa nguvu za Mungu bado zina uwezo wa kutuletea kuwa matajiri. Sikiza, huyu Mungu usilione kama ni sanamu. Mungu ni roho anayetenda kazi ndani ya mtu. Hebu mruhusu Mungu akuletee nguvu ya utajiri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo ondoka na mtazamo kwamba nina uwezo wa kuwa tajiri kwa sababu nina nguvu ya Mungu ndani yangu. Ile nguvu iliyonisababishia nipone magonjwa yangu, hiyo hiyo nguvu ina uwezo wa kuniletea wateja. Ukienda ofisini kwako, ukienda kwenye biashara yako, wewe anza kuombea, sema katika jina la Yesu, wateja popote walipo ninawavuta katika ulimwengu wa roho, waje katika hili duka. Mungu ulisema utabariki kazi zangu, utabariki mashamba yangu, utanibarikia mjini, utanibarikia kijijini. Nataka nizione baraka zako. Ulisema nifanye kazi. Baba, sijalala nyumbani, nimekuja kufanya kazi. Ninahitaji Roho Mtakatifu uniletee wateja, nipate fedha kwa ajili ya kukutumikia. Iweke imani katika matendo, alafu muache Mungu afanye. Hujalala nyumbani umeomba, hujalala umefanya kazi. Mungu lazima akupe matokeo kwenye maisha yako. Leo nina maombi matatu tunataka tuombe. Ombi la kwanza, nitakuongoza na tutatamka. Leo tunatamka. Tunatamka katika huu mwezi wa tatu. Tunatamka, tunautamkia mwezi wa tatu. Huu mwezi wa tatu ukawe mwezi wa matokeo kwenye maisha yetu. Yaani utajiri tunatakiwa tuone, tusio tunausikia. Tuone, tushike. Simama kwa miguu yako. Chukua na ile sadaka yako ya fungu la 10 na sadaka yako ya kawaida. Kama hauna cash, nadhani kuna ile namba 0742 22 22 82. Unaweza ukatuma kule, afu kwenye bahasha ukaandika nimetuma kwa namba hiyo sadaka yangu, afu kaweka karatasi tu kwenye bahasha yako ili wahasibu waweze kuona. Wangapi hawana bahasha zile za kaki za kawaida wapewe? Nyosha mkono. Naombeni hizo bahasha zigaiwe. Wazee, ushers. Nataka tukianza kuomba kila mtu ana bahasha mkononi. Nyosha tu mkono kama hujapata bahasha. Kuna huku mbele jamani, kuna huku mbele. Akishaoneka sadaka yako ya fungu la 10. Kama iko kwenye simu na hii namba nahitaji 0742 22 22 82. Utaona jina Reality of Christ. Weka sadaka yako humo.
Tuabudu kidogo afu tuingie kuomba. Weka sadaka yako wakati tunaabudu.
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Usiloliweza liwe. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote, wa wote wenye. Oh, je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno Bwana usilo liweza. Oh, je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Oh, je, kuna neno, kuna neno. Oh, Bwana usilo liweza. Je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Oh, je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno, kuna neno Bwana usilo liweza. Yeah. Mkono wako Bwana ni mkuu sana, Mungu unaishi. Oh, mkono wako Bwana ni mkuu sana, Mungu unaishi, unaishi. Yeah. Oh, mkono wako, mkono wako, oh, unaishi, unaishi, unaishi.
Nyosha sadaka yako juu, uloshika mkono. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwezi wa tatu, mwezi wa tatu katika maisha yangu ninakataa kila roho ya uvivu inayonyemelea, kila roho ya kushindwa inayonizunguka kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, nguvu yoyote ya adui kuninyang'anya, kunidhurumu, nisifanikiwe kwenye kile nilichokusudiwa. Leo hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote inayoshindana na njia yangu ya utajiri, nguvu yoyote inayoshindana na mimi kupiga hatua kwenye utajiri, leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila adui Anayenyemelea, kila adui anayenyemelea njia ya mafanikio yangu, njia ya mafanikio yangu, adui wa usingizi, adui wa uvivu, adui yeyote aliyekusudiwa kwenye kazi yangu, adui yeyote aliyekusudiwa kwenye biashara yangu, adui yeyote aliyekusudiwa kwenye hiyo njia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile nguvu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, naialika sasa, naialika sasa kwenye chanzo changu cha fedha, kwenye chanzo changu cha uchumi, kwenye chanzo changu cha biashara, kwenye chanzo changu chochote, kila adui anayesimama, kila Delila anayevizia, kila Mfilisti anayevizia, kila wachawi wanaovizia, kila waganga wanaovizia, kila mizimu inayovizia, kila aina ya majini, kila aina ya mapepo, kazi yao kuharibu hiyo njia yangu, kazi yao kuziba hiyo njia yangu, leo hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa hii sadaka, kwa hii sadaka kama alama kwa siku ya leo, kwa siku ya leo, Roho Mtakatifu ukanitetee, Roho Mtakatifu ukanipiganie kwenye kiti changu cha hapo ofisini, kwenye meza yangu ya hapo ofisini, kwenye shughuli zangu, kwenye shughuli zangu, ukanipiganie, ukanipiganie. Roho Mtakatifu kama moto la shuka juu yao sasa, shuka juu yao sasa, shuka juu yao sasa, wote, wote wanaonichimbia mashimo, wote wanaotamani nife, wote wanaotamani nifukuzwe, wote wanaotamani niondolewe, Roho Mtakatifu shindana nao sasa, shindana nao sasa, wanaoshindana nami kwa maneno yao makali, kwa maneno yao mabaya, kwa maneno yao ya vita, kwa maneno yao ya fitina, wote wanaonizunguka, wanaonizunguka, ile nguvu ya kupata utajiri ikashindane nao, ikashindane nao, ikashindane nao. Hebu itia, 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 itia hiyo nguvu. Omba, bado sijakusikia. Paza sauti yako, itia hiyo nguvu katika huu mwezi wa tatu. Emu ona matokeo. Emu kataa kila nguvu ya kudelay, kila nguvu ya kugairisha, kila nguvu ya kukupoteza. Kataa, kataa. Unayo mamlaka, unayo mamlaka, unayo mamlaka. Kataa, kataa, kataa kila nguvu, aina yoyote ya uvivu, aina yoyote ya uvivu, aina yoyote inayokuambia uwezi, aina yoyote inayokuambia wewe ni mdhaifu, aina yoyote inayokuambia wewe hufai. Hebu kataa, kataa, kataa hayo mashambulizi. Aina yoyote inayokuambia wewe ni mgonjwa, hauwazi nafasi, hauwazi kazi, inakuonyesha udhaifu wako, inakuonyesha ufai. Mwezi huu wa tatu, hebu kataa, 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 kataa. Yes. Sema kwa jina la Yesu, chanzo changu kitalindwa na wewe, kitalindwa na wewe. Anayevizia chanzo changu atakutana na nguvu yako. Anayetaka kufilisi atakutana na wewe. Wale chuma ulete katika biashara yangu wakakutane na nguvu, wakakutane na umoto. Wale wezi katika kazi yangu wakakutane na umoto, wakakutane na umoto. Wale Wafilisti wanaovizia chanzo changu, wanaovizia chanzo changu, wanaovizia hii nafasi, wakakutane na nguvu yako, wakakutane na nguvu yako. Sema chanzo changu kitalindwa na wewe, chanzo changu kitamilikiwa na wewe, chanzo changu kitazungushiwa wigo wa moto. Huo wigo wa moto kwenye hiyo kazi yangu, ninaruhusu sasa, ninaruhusu sasa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema biashara yangu naungamanisha na madhabahu yako. Kazi yangu naiungamanisha na madhabahu yako. Fedha zangu naziungamanisha na madhabahu yako. Yeyote atakayegusa anakugusa wewe. Yeyote atakayetaka kuiba atakuibia wewe. Vita yangu itakuwa ya kwako. Sehemu yangu itakuwa ya kwako. Mali zangu zitakuwa za kwako. Kuanzia leo, chochote nachokifanya nakiungamanisha na wewe, nakiungamanisha na wewe. Faida utakayonipa naungamanisha na ufalme wako. Kazi utakayonipa naungamanisha na ufalme wako. Utajiri utakaonipa naungamanisha na ufalme wako, katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi.